Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tupo katika kituo cha Sinza ambako chanjo ya Uviko 19 inatolewa. Tumefika hapa kuona kuna watu kama hivi wamejitokeza kwa ajili ya kupatiwa chanjo hii, na hapa ndipo wanapoanzia, kisha wanaingia katika chumba maalum kwa ajili ya kuchanjwa. Tuko na mtaalamu atatupa tathmini ya zoezi hili tangu lilivyoanza asubuhi ya leo.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Numba, ni mratibu wa huduma tiba katika hospitali ya Sinza Palestina. Ya zoezi letu la uchanjaji limeanza vizuri sana kwa leo. Na mwitikio ni mkubwa kuanzia asubuhi saa 1:30 watu washaanza kufika na kuulizia utaratibu koje. Kwa sababu na sisi tulitakiwa kuanza kikao kwa maamini kuanza chanjo saa 2 kamili. Kwa hiyo tulikuwa tuko hapa utaratibu wa kusubiri huku na sisi tukijipanga kuanza kazi. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa kama unavyoona, watu ni wengi na hapo nje pia wapo wengi, lakini tunaendelea na zoezi kama kawaida, na kama mnavyotambua Mheshimiwa Rais mwenyewe ndo alianzisha zoezi, akaanza akapata chanjo, akawa mfano mbele. Kwa hiyo na watu wameitikia. Watu ni wengi.
Na utaratibu uko vipi sasa? Kama ulivyosema kuna yale makundi maalum au anayekuja hata kama kijana muonyesha mwitikio mnamchanja?
Ya, tunafuata utaratibu kama kawaida. Ya, kuna makundi yale makundi matatu. Tuna kundi la wazee kuanzia miaka 50 na kuendelea, lakini pia tuna kundi la pili lile kundi la watu wenye magonjwa sugu, lakini kundi la tatu ni kundi la watu wenye wanaotumika kwenye sekta ya afya. Kwa haya makundi matatu ndio makundi ambayo tuko nayo hapa kama unavyoona, na tunaendelea kutoa chanjo kama unavyoona, na watu wapo wanaendelea na zoezi linaenda vizuri kwa kifupi.
Daktari, kuna ule utaratibu ambao ulisema kuna watu wanasajili kwenye mtandao, wengine wanakuja kufanya booking kwenye vituo.
Ndiyo.
Nyinyi kwenye kituo chenu cha Sinza mpaka sasa hivi mlikuwa mna booking ya watu wangapi labda? Na mpaka sasa hivi ni saa 5 inaenda. Mmechanja watu wangapi?
Mpaka sasa hivi takriban tumechanja watu kama 30 ambao kwa mujibu wa taarifa ambazo kwenye kitabu pale, lakini bado naona tuna watu zaidi ya 30 tena wako wamekaa kwenye benchi, wengine pia bado wako kule nje zaidi ya 20. Kwa watu ni wengi, watu ni wengi sana.
Unawaambia vipi sasa wale ambao wapo kwenye makundi haya na bado wako nyumbani, labda walikuwa wana sita, inawezekana kukawa kuna foleni, wakati utaratibu naona hapa ni mzuri tu, hakuna unawaambia vipi?
Sisi tunawaambia waje wapate chanjo. Tumeona serikali kupitia Wizara ya Afya, lakini pia kupitia Mheshimiwa Rais wetu Mama yetu Samia Suluhu Hassan ametoa mfano na amewatoa hofu watu. Watu wasio na shida waje wachanje, wajiangalie kwenye yale magrupu matatu ambayo yalitolewa. Kama yupo kwenye hilo grupu aje apate chanjo yake.
Naitwa Theodosia William Mushi, nina umri wa miaka 69. Nimeamua kuja kuchanja mwenyewe kwa hiari yangu kwa kuwa nina ugonjwa wa shinikizo la damu, halafu ni hatari zaidi kwa usalama wangu. Nikaona heri nije nichanje kwa ajili ya kinga yangu niweze kuishi miaka mingi zaidi.
Na uliofika hapa utaratibu umeuonaje, ili uwaambie na wengine ambao labda wako nyumbani?
Utaratibu ni mzuri, ila wangeongeza manpower kwa sababu kidogo watu wanaweza wakakata tamaa ya kuja kwa wingi, lakini naona mwitikio unaanza kuwa mzuri, watu wanaanza kuingia kwa wingi. Hii chanjo imethibitishwa na WHO. Kwa hiyo mi naona kama viongozi wetu wamekubali kuchanjwa, wengine wote nao kwa tahadhari ya kutoambukizana wafike.
Jina langu naitwa Lameck Munuo, ni mkazi wa Sinza A. Nimekuja hapa hospitali ya Palestina kwa ajili ya kupata chanjo ya COVID-19. Tumeambiwa na serikali kwamba wanaohusika sana ambao ni watu wako katika tahadhari ya kupata ugonjwa huu ni wazee kuanzia miaka 50 kuendelea. Hasa mimi binafsi na miaka 61. Kwa hiyo nimeona nije nikahamasisha na mke wangu, tukafanya booking jana kwa njia ya mtandao, tukajibiwa kwamba tuje katika kituo hiki leo tarehe 3 asubuhi. Tumekuja na tayari tumeshapata chanjo. Hakuna madhara, mimi sijayaona, labda huko baadaye, lakini sikusikia chochote wala huwezi jua kama umechanjwa.
Kilichonifanya nikaja hapa ni kuona kwamba kama kuna kitu cha kuweza kuzuia kutokupata hiyo, Ni kukipata mara moja kuliko kukaa na wasiwasi kila siku. Ndiyo maana nimekuja. Pamoja na umri wangu ni mkubwa, lakini kajisikia kwamba bado nahitaji kuishi.
Unawaambiaje sasa watu wengine ambao wako nyumbani labda wana wasiwasi na hii chanjo?
Watu wengi wanadhani kwamba kupata hii chanjo itawaletea madhara na kadhalika, lakini nawaomba wasahau hicho, kwa sababu kisingekuja kiserikali kama kuna jambo kama hilo. Kwa hiyo serikali inajua kwamba hiki kitu ni cha usalama. Kwa hiyo tunaomba watu waje kwenye kupata chanjo.
Nimekuwa miongoni mwa watu ambao wameamua kuja kupata chanjo. Nadhani hii itakuwa salama zaidi kwa mimi kujikinga na korona. Nafuata maneno au nafuata ushauri wa madaktari ambao wanatuambia kwamba chanjo inaweza ikatupunguzia makali ya ugonjwa wa korona.
Unawaambia nini sasa ambao wako majumbani bado wanajiuliza?
Walioko majumbani bado wanajiuliza, mimi napenda kuwaambia tu na kuwahakikishia kwamba waangalie wenzetu ambao nchi ambazo zimeshafanya chanjo, yale maradhi ya korona yamepungua na vifo vimepungua zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani chanjo ni salama na chanjo inapunguza vifo, na jinsi wataalamu wanavyotueleza kwamba ukiwa na chanjo au ukipata chanjo, hata kama utapata korona ni kama vile utapata mafua ya kawaida. Kwa hiyo haitakuaffect kiasi kile cha kukupelekea wewe kupata kifo au kufa. Kwa hiyo mimi walioko nyumbani nawaomba waje wachanje kwa ajili ya usalama wao na usalama wa wenzao.
Mimi kwanza nimetumia na fursa ambayo imetolewa na serikali kwa afya ya wananchi. Kwa hiyo nimejitokeza mimi na familia yangu, tumekuja tumepata kinga, sababu siku zote nasema kwamba kinga ni bora kuliko ukishapata matatizo makubwa. Kwa hiyo niseme kwamba nishukuru serikali ya Tanzania kwa kuwajali wananchi wake na vile vile nitoe rai kwa watu wengine kwamba wasisikie maneno ya mtaani, watafute muda wapate chanjo, kwa sababu chanjo ni kwa afya yao, sio kwa kitu kingine chochote. Nadhani jambo zuri kwa serikali na sisi tumeunga mkono serikali yetu Mama Samia.
Tangu umechanja kuna kitu chochote kile ambacho umejisikia tofauti mwilini?
Sijasikia kitu chochote tu, ni maumivu tu ya sindano inapoingia kwenye mwili wako, lazima mishipa sehemu ile istuke, ndio hivyo, lakini ni kawaida tu. Tena bahati, labda niseme bahati nzuri, toka nimekuja hapa niko sijanywa chai, najisikia niko vizuri tu, wala hamna shida yoyote.
Na taarifa kwamba Kairuki watu wamekuwa wengi sana mpaka watu wengine wanaondoka, wanarudishwa, kwamba chanjo zimeisha. Hali iko vipi?
Chanjo hazijaisha, chanjo tunazo za kutosha, tumezipata toka jana na tunaendelea kutoa chanjo, na tumesema yeyote yule atakayeingia hapa atapata chanjo, na tumeweka utaratibu ambao ni mzuri, na watoa chanjo wako vizuri, na wale watu wa registration wako pale wanafanya registration kama kawaida. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anaingia katika eneo letu ambaye amekuja kupata chanjo, tuna uhakika wa 100% kwamba atapata chanjo. Kwa hiyo tungependelea, manake zoezi ndio tumelianza leo, na hili zoezi ni endelevu mpaka hapo tutakapokuwa tumeishiwa chanjo. Lakini kwa sasa hivi chanjo tumezipata ni za kutosha, na kesho tunaendelea na hili zoezi la kutoa chanjo.
Mwitikio umekuwaje ukilinganisha labda na watu kama walivyojiandikisha, walivyojisajili, booking walivyofanya, unaona mwitikio uko vipi?
Mwitikio umekuwa ni mzuri mno, mwitikio umekuwa ni mzuri. Yaani hatukutarajia kwamba tutakuwa na wingi wa watu. Hawa watu baadhi yao wamejiandikisha, lakini waliokuwa wengi wamekuja hapa bila kujiandikisha. Lakini hatukurudisha mtu hata mmoja, wote tumewapa nafasi kusudi waweze kupata chanjo, manake chanjo hii ni muhimu sana, na tunashauri kila mmoja ambaye anaweza kupata nafasi aje. Na kesho tunatarajia, Mungu akipenda, tutaanza mapema sana saa 12 ili kusudi kila atakayekuja aweze kupata chanjo.
Ni katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam ambako idadi ya watu wengi wamejitokeza kwa ajili ya kupata chanjo hii, na kama alivyotueleza mganga wa mfawidhi wa hospitali kwamba hakuna ambaye ataingia hapa ataondoka bila kuchanja. Ameendelea kuhamasisha watu kujitokeza kwa ajili ya kupata chanjo hii muhimu kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19. Elizabeth Edward, Mwananchi Digital, Dar es Salaam.